Ikiwa ni katika kuendelea kusherehekea harusi ya kwake Jacqueline Wolper, ameweza kufunguka pia kuhusiana na wasanii wenzie kuto kufika katika sherehe zake, na yeye anasema kwamba yuko nao vizuri tu. Sasa nataka tumsikilize anazungumza nini kuhusiana na wale wenzie wale sita wale wanajiita Big Six, eh? Kwa nini hawajahudhuria katika sherehe zake?
So ile Big Six na wengine hata kwenye zile baadhi ya shughuli kama kitchen party na nini, na hata leo hii kanisani hatujawaona. Vipi labda ama kuna mipango mingine ambayo si hatuijui?
Watakuwepo, tunawasiliana, wametoa michango, wameshirikiana na mimi katika kila kitu, ila shengeshi zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kudili na Bona TV tu, alafu waone yani. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tuko wote kwenye grupu na grupu nao wote. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nawajulisha, wanaingia live sehemu walipo, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa wapi, wengine walichelewa kufika, vitu kama hivyo ya. Alafu kama Kibaha ilikuwa ni issue ya kifamily sana, sikutaka kuwa stress, niliwaambia tu wakae wajipange. Unajua kwenda kwenye sherehe ya mtu unataka ujigharamie, kuna nywele, kuna mavazi. Kwa hiyo mi niliwaambia jamani, mi Mchaga, nyie kama mnachangia changieni, hizo hela msichezee, umeelewa? Tutakutana kwenye harusi. Kwa hiyo wengi watakuja leo ambao watafanikiwa kuja.
Sasa ukumbini baadaye.
Okay, so kama ambavyo umeweza kumsikia Wolper alichokizungumza kuhusiana na hao wenzie kutoweza kufika ama kushindwa kuhudhuria katika sherehe zake, na kusema kwamba amekuwa na sherehe nyingi sana, hata yeye mwenyewe pia ameweza kuliona hilo, kwa hiyo hakutaka kusumbua watu, na hizo sherehe zake alizifanya kwa ajili yake mwenyewe na si kwa ajili ya watu kuweza kuhudhuria, hasa hao Big Six. Of course yuko nao vizuri, hana shida kabisa. Muda huu hapa ndio ule muda ambao Wolper ameshamalizana na swala zima la kufunga ndoa, tayari pete iko kwenye kidole chake. Hii ikiwa na maana kwamba tayari Wolper ni mke wa mtu, yani ile halali kabisa, tena ndoa ya Kikristo, ndoa ambayo hairuhusu talaka. Kwa hiyo Wolper sasa ameingia katika chama la wana bwana. Walio ndoani huko wanamkaribisha sana kwa alichokiamua kukifanya, na watu wanaamini kwamba ndoa itakuwa nzuri kwa upande wake.
Yes, yes, yes.
Nani alisema hapana? Ishakuwa na
Okay, japokuwa maneno yanaendelea pia kuwa mengi kwamba jamaa bwana ameoa, lakini mbona anazidiwa kila kitu na mkewe, anazidiwa kipato, anazidiwa vitu vingi.
They counted us out. They didn't.
Lakini watu wasichokijua ni kwamba wana comment katika vitu ambavyo wenyewe hawajui. Yaani watu hawajui hata kama Rich Mitindo ana participate vipi katika maisha yao hawa ya Jacqueline Wolper pamoja na huyo Rich. Watu hawaelewi wanachokifanya. Wao ni kuzungumza tu vitu ambavyo hawana hata uhakika navyo. So comments za hivyo zinakuwaga zinakata, lakini uzuri ni kwamba Wolper yeye huwaga hajali wala nini. Yaani wewe kama uta comment utajua mwenyewe na hafungi comment. Sio kama mimi kwamba nikiona tu comment negative zinazidi kuwa nyingi huwaga na turn off comment. Lakini kwa upande wa Wolper hii iko tofauti sana, kwa sababu yeye anaamini na nadhani ameshazoea kusema, kwa sababu yeye ni mtu wa mitandao siku nyingi, ashasemwa sana vitu vingi. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Mtazamo wa watu kufuatia hili gauni la Wolper, kila mtu anatoa mtazamo wa kwake, kila mtu anazungumza yeye anavyoona ni sahihi. Kuna watu ambao wanaona kwamba hili gauni ni zuri sana na amependeza, lakini kuna wengine wanaona kwamba hakukuwa na haja ya yeye kuweza kuvaa gauni refu kiasi hiko, ili hali alafu pia limegharimu kiasi cha pesa nyingi kweli kweli, ili hali ndoa ni ya siku moja tu. Kungekuwa na gauni jingine la kawaida tu, ama sio refu sana kama hivi, lakini lingekuwa zuri na angependeza, angemaliza ndoa yake, angepiga picha, sherehe zingeendelea, alafu hizo pesa ambazo ametumia kutengenezea katika hiki kitambaa kirefu namna hii, pengine angefanyia mambo mengine. Lakini mimi binafsi namsupport kwa sababu hii ni sherehe ya siku moja na huwezi kujua kama itajirudia tena katika maisha yako. Kwa hiyo yeye ameamua kutengeneza kumbukumbu nzuri sana, amevaa gauni hilo ili aweze kupatiwa picha nzuri, aweze kuonekana vizuri. Of course amependeza sana. Ngoja tujaribu kupita katika zile picha ambazo Wolper anaonekana, halafu tuone je, kuna biharusi ambaye anamfikia Wolper? Tuone.
Sasa huu ndio muonekano wa karibu kabisa wa mwanadada Wolper, na hii ndio gauni yake bana. Yani sijui nisemeje, ila kiukweli amejua sana kumeremeta. Wewe angalia tu vizuri gauni, angalia material, angalia makeup, imetulia, yani very simple lakini very classic. Angalia kibanio cha kichwani, hivi kibanio hajarudia eh? No, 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 hajarudia. Cha send off ni hiki hapa, then cha harusi ni hiki. Yani jamani, kiukweli Wolper amependeza sana. Okay, sasa tukijaribu kulinganisha kati ya mabiharusi wote, yani Lulu, maana kuna mabiharusi watatu ambao ndo wamevunja rekodi katika hizi sherehe za wasanii, akiwemo Lulu, akiwemo Nandy pamoja na huyu hapa Jacqueline Wolper. Lakini pia hata tukimlinganisha na Lulu aliyetumia gharama kubwa sana katika kuhakikisha anapendeza kwenye sherehe yake, binafsi mimi naona bado hajaingia hapa kwa mwanadada Wolper. Yani hajaingia kabisa, kwa sababu leo Wolper ameamua na ameamua mpaka ameamua tena, kwa sababu amependeza sana jamani. Gauni ndo kama ambavyo mnaliona, na leo tayari amejiweka katika kifungo cha milele cha mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo yani ilikuwa ni shamra sana. Mr. Rich anaangusha saini hapo katika cheti cha ndoa, cheti ambacho kitathibitisha kwamba ni kweli wameoana. Hicho cheti kinatoka serikalini, lakini ndoa inafungwa kanisani, na Wolper naye anadondosha signature yake hapo kuhakikisha kabisa kwamba huyu Richard ni wa kwangu kwa maandishi kabisa. Kwa hiyo hapa bwana, wale michepuko ambao mlikuwa mnapenda sana kumendea mendea watoto wa watu, waume za watu, sasa nafikiri itafika mwisho sasa hivi, kwa sababu huyu akikufumania anakupeleka hata polisi huyu. Kwa sababu kibongobongo ishaona kesi nyingi tu zinapelekwa polisi kwa sababu ya mtu amefumaniwa na nini. So kama mtu ni yuko halali kabisa, mmeoana na umemfumania ama umekufumania na mwanamke, una uwezo wa kumkamata yule mtu na kumpeleka polisi. Lakini sijui sasa unakwenda kufungua kesi huko unaiandikaje? Amekuibia mume. Hivyo mtu anaibiwaga eh? Mimi kiukweli sijui. Lakini yote kwa yote, pongezi nyingi sana kwa Wolper pamoja na Rich Mitindo. Jambo lao ni kubwa sana, sio dogo. Acha tu kuwa na jambo kubwa la sherehe, lakini pia hatua na uamuzi walioamua kuchukua ni uamuzi ambao ni mkubwa mno. Yani kufika katika hii stage sio kitu lele mama. Unaamini kabisa kwamba huyu unayefunga naye ndoa unafungamana naye milele, mtawezana katika shida, raha, kero zake. Maana yake usione tu watu wanacheka muda wote, lakini kero bado zipo pale pale. Usifikiri ni wewe tu na huyo mume wako huko nyumbani ndio unaona kama uko jehanamu. No, mahusiano asilimia nyingi yanakuwa na matatizo matatizo, lakini ndio hivyo, hatuwezi kuacha.
Ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Richard Samuel Bruno, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kale ka feeling Wolper amekapata hapo, nashindwa kukafananisha na kitu chochote kwa sababu inaonekana Wolper amefurahi sana. Kama unavyoona ameangusha bonge moja la tabasamu mara tu baada ya kumvisha pete mume wake halali kabisa wa ndoa. So binafsi napenda kuwatakia kila la heri katika safari yao mpya ambayo wameianza, safari nzuri, safari ya kutengeneza familia, safari ya kwenda kuzeeka pamoja, na Mungu akawatangulie, akakae nao, awaepushie kila aina ya shari, vishawishi vyote, maisha yote ya kukerana, maisha mabaya yote akapate kuwaepuka, wakapate kuishi kwa amani kabisa. So sina la ziada, bye bye.